Wa Mungu, fuatana pamoja nami kitabu cha nabii cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nataka nikutie moyo mahali popote ulipo. Inawezekana huko kwenye karantini wakati huu unasikiliza ujumbe huu. Inawezekana umelala nyumbani. Inawezekana umelala kwenye kambi za wakimbizi. Inawezekana uko magerezani. Lakini maadam sauti hii inakufikia, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu ya kwamba Yesu Kristo ndiye uzima wetu, na yeye ndiye aliyekwisha kutuchagua. Na maadamu wewe umemwamini, maandiko yananiambia ya kwamba umepewa heshima ya kufanyika mwana wa Mungu. Kwenye kitabu cha Kolosai 1:13 anasema alituokoa kutoka ufalme wa giza akatuingiza ndani ya ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa hiyo umeokolewa, umepewa heshima ya mwana wa Mungu, lakini umehamishwa kutoka huo ufalme wa mateso, umehamishwa kutoka ufalme wa huzuni, umehamishwa kutoka ufalme wa magonjwa, umehamishwa kutoka ufalme wa mauti, umehamishiwa ndani ya ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Na maandiko yananiambia kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, Yesu alikwisha kuimwaga damu, yeye anaimwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu. Na maadam tumeiamini, nataka nikuambie hakuna kinachomshinda Yesu katika damu yake. Hakuna kinachoweza kushindana na damu ya Yesu. Ndiyo maana tunakutia moyo katika jina la Yesu. Inawezekana uko mahututi sana, kuna namna fulani ambavyo mahubiri yamepita, yamekuhubiria ya kwamba hautaishi tena, yamekuhubiria ya kwamba jioni haitafika, yamekuhubiria ya kwamba kesho hautaiona. Nataka nikuambie, jipe moyo mkuu katika jina la Yesu, maana Yesu Kristo aliye uzima wako amefika mpaka chumbani mwako, amefika mpaka kitandani mwako, amefika mpaka kambini uliko, amefika kwenye karantini ulipo, amefika mahali kama ni ofisini kwako ulipo, amefika nyumbani mwako, amefika chumbani mwako, amefika shambani mwako, amefika kijijini kwako, amefika kwenye wilaya yako, amefika kwenye mkoa wako. Inawezekana uko mahali ambapo hauna huduma yoyote ya neno la Mungu. Jipe moyo mkuu, maadamu unaweza kusikiliza. Ndio maana Mungu ameachilia sayansi ya namna hii na maarifa haya yaongezeke, ili neno la Mungu liweze kukufikia na maombi yaweze kukufikia kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikutangazie hakuna mauti juu yako. Nataka nikutangazie hakuna mauti juu yako. Kama wamekuhubiria mauti, hakuna mauti juu yako. Kama wamekuhubiria kifo, hakuna mauti juu yako. Maana maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu ametuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hivyo mstari huo unatupa ujasiri wa kupangua nguvu yoyote ya mauti, wa kupangua nguvu yoyote na roho yoyote iliyoachiliwa kwako. Haijalishi ni roho ya kurithi, haijalishi ni laana ya ukoo, haijalishi ni nguvu ya wachawi, haijalishi ni nguvu ya waganga, haijalishi ni nguvu ya washirikina, haijalishi ni wenye chuki wa fitini, haijalishi ni mtego wa wanadamu. Nataka nikuambie kwa mstari huo wewe ni mzima, kwa mstari huo umekupambanua, umekuondoa kwenye mauti. Yesu Kristo amekwisha kukuondoa kwenye mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema tena ni mwaminifu. Hatujawahi kumuona Mungu kama wewe duniani, wala hatakaa awepo Mungu kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo uliyejitoa ukafa msalabani, ukafa msalabani, siku ya tatu ukafufuka, na Bwana ukapaa, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, usiku na mchana ukiomba rehema na masamaha juu ya watu walioko duniani, hata kama hatukupendi. Maana maandiko yananiambia kwenye Warumi 8, kwa jina la Yesu ulitupenda tulipokuwa bado tungali wenye dhambi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako huo wa ajabu uliouachilia kwetu katika damu ya mwanao ulioimwaga pale msalabani. Efeso 1:7, maandiko yananiambia ya kwamba katika wewe Yesu Kristo tuna ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Waebrania 12:20 24, maandiko yananiambia wewe ndiwe mdhamini wa agano ulilolifanya mwenyewe hapa duniani kwa damu yako mwenyewe, damu ya kunyunyiza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu. Baba, niko hapa kutangaza uzima juu ya kila anayesikia, niko hapa kutangaza uzima juu ya kila aliyelala, niko hapa kutangaza uzima juu ya kila aliyechoka, niko hapa kutangaza uzima juu ya kila aliyekatishwa tamaa, kulingana na mapito anayopitia, kulingana na mateso aliyo nayo, kulingana na maumivu katika maisha yake, kulingana na maumivu aliyo nayo katika mwili wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasema na magonjwa sugu yasiyoambukiza, nasema na malaria, nasema na typhoid, nasema na ukimwi, nasema na corona, nasema e Bwana, nasema na pressure, nasema na sukari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema na aina yote ya mateso, nasema na aina yote ya maumivu, nasema na aina yote ya uonevu wa adui juu ya watoto wa Mungu, ya kwamba saa imefika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na hii ndiyo saa ya kufungulia watu hawa katika jina la Yesu. Adui wa msalaba uliyeshika afya ya mtu huyu, uliyeshika na kupiga afya ya mtu huyu, na kuamuru sasa, achia kwa jina la Yesu. Achia kifua chake, achia moyo wake, achia mishipa yake, achia mishipa yake. Na ruhusu damu ya Yesu Kristo, na ruhusu damu ya Yesu Kristo, na ruhusu damu ya Yesu Kristo. Ufunuo 12:11. Na ruhusu damu ya Yesu Kristo, na ruhusu damu ya Yesu Kristo ipite kwenye mishipa ya damu, ipite kwenye seli nyeupe na nyekundu, ipite kwenye mishipa ya hewa, ipite kwenye mishipa ya maji, ipite kwenye koo la hewa, ipite kwenye koo la chakula, ipite kwenye koo la chakula, ipite kwenye koo la maji. Na ruhusu uzima wa Yesu, na ruhusu damu ya Yesu, na ruhusu damu ya Yesu, na ruhusu uzima wa Yesu upite sasa katika jina la Yesu. Yesu unapita, uzima unapita kwenye mwili wako, uzima unapita kwenye mwili wako, unapita kwenye mishipa, unapita kwenye mishipa, unapita kwenye mishipa ya kichwa, unapita kwenye mishipa ya uti wa mgongo, unapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Uzima unapita kwenye mishipa, unapita kwenye uti wa mgongo, unapita kwenye vipingili vya uti wa mgongo, unapita kwenye kiuno, unapita kwenye miguu, unapita kwenye magoti, unapita kwenye nyayo, unapita kwa damu ya Yesu, unapita kwenye ini. Na ruhusu uzima wa Yesu, na ruhusu damu ya Yesu, na ruhusu uzima wa Yesu upite kwenye bandama, upite kwenye wengu, upite kwenye figo. Figo zako zifunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, zinafunguliwa sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ini lako linafunguliwa sasa katika jina la Yesu. Bandama yako inafunguliwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumbo lako la uzazi linafunguliwa sasa katika jina la Yesu, na ruhusu uzima upite kwenye utumbo mpana na mwembamba, na ruhusu uzima upite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ruhusu uzima upite kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la chakula, kwenye via vya uzazi, kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mishipa ya uzazi, kwenye mirija ya uzazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ruhusu uzima upite ukiwa mwanaume au mwanamke. Natamka pokea uzima kwenye via vya uzazi, natamka pokea uponyaji kwenye via vya uzazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mfuko unaobeba mbegu za uzazi, natamka kufunguliwa. Hiyo kensa inayoshika, e Bwana, ikuachie sasa, na amuru imwachie sasa, na amuru imwachie sasa msikilizaji huyu kwa jina la Yesu, na amuru imwachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kensa ya shingo ya uzazi, na kuamuru uachia, na kuamuru achia, na kuamuru mwachie mama huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kensa ya koo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kensa ya utumbo, achia kwa jina la Yesu. Na amuru appendix ikuachie kwa jina la Yesu. Na amuru vidonda vya tumbo vikuachie katika jina la Yesu. Na amuru vikuachie Na amuru vikuachie kwa jina la Yesu. Kensa yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Hayo maumivu ya mgongo, hayo maumivu ya kiuno, hayo maumivu ya kwenye vipingili, umeambiwa vipingili vinasagika, na amuru uzima. Yesu Kristo ndiye mfinyanzi, anafinyanga kwa upya, anakutengeneza kwa upya, anapitisha uzima, anapitisha uponyaji. Maana sifa ya mfinyanzi, kitu kikiharibika aweza kukifanya tena kwa upya kwa jina la Yesu. Hata kama madaktari wamekukatisha tamaa, wamesema haiwezekani, wamekuambia zimebaki siku tatu, e Bwana, e Bwana, mwangalie mtu huyu, e Bwana, mwangalie mama huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Niko hapa kufuta unabii wa wanadamu, niko hapa kufuta unabii wa wanadamu, niko hapa kukuletea uzima kutoka kwa Mungu, niko hapa kukuletea neno la Bwana.
Yes, tunafuta, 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 tunafuta kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema kwenye Warumi 8:1, sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya Roho uzima imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Yes. Yes, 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 yes.
Kwa jina la Yesu napangua hiyo sheria ya dhambi, napangua hiyo sheria ya hukumu kutoka ufalme wa giza iliyokuwa imeachiliwa kwako. Ninapangua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nazamisha sheria ya Mungu aliye hai, sheria ya Roho Mtakatifu, sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nami natamka ikuache huru, uachwe huru kutoka mateso, uachwe huru kutoka uonevu, uachwe huru kutoka nguvu za giza, uachwe huru kutoka laana ya ukoo, uachwe huru kutoka laana za kurithi, uachwe huru kwa jina la Yesu kutoka watesi, uachwe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Jioni ya leo ninakutangazia Zaburi ya 74:22. Oh, Bwana aje asimame mwenyewe. Yesu asimame mwenyewe. Yesu nakuomba simama juu ya mtu huyu. Yesu nakuomba simama juu ya mama huyu. Yesu nakuomba simama mbele ya vita vya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigana hivyo vita mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu unatupenda, na kwa sababu umetenda, na kwa sababu wewe ndio uzima wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na huo uzima ndio nuru ya watu. Acha nuru iangaze juu ya watu hawa, acha nuru iangaze juu ya mama huyu, acha nuru iangaze juu ya Watanzania. Tunakataa na kulaani kwa jina la Yesu roho ya ugonjwa wa korona, kwa damu ya Yesu Kristo tunapiga kwa damu ya Yesu. Korona, achia maisha ya watu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Najua wewe mauti ni roho, na una masikio na una mikono, katika jina la Yesu. Ndio maana ukitumwa unaenda. Kama unaweza kutumwa ukaenda, tunaweza kukuamuru uachie kwa jina la Yesu Kristo. Nami napeleka sauti hii kwa msikilizaji yoyote anayesikiliza, kwa jina la Yesu. Achia roho za watu hawa, achia maisha ya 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 watu hawa. Waachie walioko odini, waachie walioko odini, waachie walioko kwenye karantini, waachie walioko majumbani. Achie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu. Oh, Yesu Kristo Bwana wa uzima anatembea katika karantini hizo, katika nyumba hizo, katika kambi hizo, katika hospitali hizo, katika majumba hayo, anatembea aliye Bwana wa uzima, na kila alipopita alifanya mema, alitenda mema. Yesu ni mtenda mema. Nasi katika jina la Yesu jioni ya leo tunamwachilia kwa jina la Yesu apite kila mahali ambapo yuko mtu amelala, hajiwezi, anapumua kwa mipira, kwa jina la Yesu na amuru hiyo mipira sasa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kaichomoe mwenyewe kwa kuachilia uzima ndani ya huyu mtu, kwa kuachilia roho uzima ndani ya huyu mtu, na huyu mtu awe mzima kwa Jina la Yesu natamka uwe mzima, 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 uwe mzima katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima. Inuka kitandani, inuka kitandani, inuka kitandani, inuka, inuka, inuka kwenye hicho kitanda kwa jina la Yesu. Karabakoshika.
Sante Mfalme, sante Mungu mwema, sante Mungu uliye mtakatifu.
Yes, inuka, inuka. Haijalishi ni kansa, inuka, inuka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni corona, inuka. Hayo mapafu, hayo mapafu, hayo mapafu.
Mfinyanzi anakarabati mapafu, mfinyanzi anakarabati mapafu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu. Raposhaka rabakasika. Yes, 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 yes,
Upumue kawaida, upumue kawaida, uheme kawaida, uheme kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana tumebatilisha hiyo hukumu ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaingiza sheria ya roho uzima, roho uzima, roho uzima akuache huru. Yesu asante. Pokea sifa Mungu wetu. Pokea sifa. Anza kumshangilia Mungu mahali popote ulipo, mahali popote ulipolala, mahali popote ulipokuwa huwezi.
yes, yes, yes. Mpe sifa. Yes, yes, yes,
Anza kumshangilia Mungu kwa kitendo cha imani. Anza kumwadhimisha Mungu aliye hai.
yes, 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 yes.
Mwadhimishe Mungu aliye hai. Mwadhimishe Mungu aliye hai. Chukua hatua ya imani. Ulichokuwa ukiweze kukifanya, hebu jaribu kukifanya sasa. Ulikuwa huwezi kuinuka, hebu inuka katika jina la Yesu. Ulikuwa unaona kama huwezi kuhema, hebu anza kuhema kwa jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kuinama, ulikuwa huwezi kusimama, hebu simama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kutia moyo mtu wa Mungu, wewe uliyeko kando ya chombo chako, kwa jina la Yesu, ya kwamba Bwana amekutendea, Bwana amekufanyia, Bwana amekufanyia. Mpe Bwana sifa, mpe Bwana sifa kama kitendo cha imani. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, maana ametenda. Ubarikiwe na Mungu akutie nguvu. Tukutane tena kesho katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama.
ingawa shetani